Naitwa Aliko Kasebele. Sisi kwanza tutoe shukrani zetu za dhati kwa manesi pamoja na madaktari, tunajua wako kwenye majukumu mengine kama mlivyosema. Na kingine nitoe shukrani zangu za dhati kwa wananzengo wote kwa jambo ambalo wamelifanya kwa pamoja. Ilikuwa ni tukio ambalo tulilipata kwa muda mfupi, lakini kwa moyo wao wa kuwiwa wameweza kufanya hili jambo. Lakini pia tunampa pole mama aliyekuwa anauguza huyu mtoto kwa muda mrefu, na tunajua changamoto za kuunguza kama alivyosema mwenyekiti wa matukio ni jambo kubwa na lina mateso kwa wakati fulani. Tusingependa tutumie muda mrefu sana kwa sababu tunajua mnaendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wengine, na kama alivyosema hii ni sehemu ya mchango wetu. Tungeweza kufanya zaidi, lakini Mungu ametupa kwa nafasi ambayo tunaweza kufanya kama inavyoonekana. Naomba mtatupa utaratibu ambao tuweze kufanya namna ya kuweza kukabidhi hii mashine, na mwenyekiti wa matukio pamoja mkishirikiana na katibu na wajumbe wengine tuliopo tutashirikiana, mtatupa utaratibu wa kimsingi na namna gani tufanye ili tuweze kumkabidhi hizo zawadi zote, na zitaratibiwa na mwenyekiti wa matukio jinsi ya ukabidhiji.
Ni mwenyekiti wa matukio kwenye kikundi cha Wananzengo. Kwa kawaida kikundi chetu huwa tunatoa misaada kwenye shughuli za edha za huzuni, kwenye matatizo, lakini kwenye furaha pia. Kwa hiyo tulipanga kufikia mwisho wa mwaka huu, mwaka 2020, tukasema kwamba tufanye kitu fulani kwa ajili ya wahitaji. Bahati nzuri tulifanya utafiti wetu, tukagundua kwamba kuna mtoto hapa ambaye anahitaji mashine ya oxygen concentrator. Kwa hiyo tulikaa kikao na tukakubaliana kufanya michango. Kwa hiyo tulichangizana na tukapata pesa ambayo tumenunua mashine ya oxygen concentrator kwa thamani ya milioni 2. Lakini pia kuna keshi itabaki ambayo tutamkabidhi mama wa mtoto. Najua ameuguza kwa muda mrefu, kwa hiyo angalau anapoenda nyumbani basi isaidie kwa matatizo madogo madogo.
Kwa majina naitwa Mercy Lutumo, ni afisa muuguzi lakini muuguzi mkuu msaidizi. Nashukuru sana kwa ajili ya ujio wenu na kwa upendo ambao umeonyesha kwa watu ambao ni wahitaji. Ni kweli sio rahisi sana kufikiwa katika mazingira kama haya, hasa kwa kununua kifaa ambacho kimsingi ni serikali inatakiwa inunue au hospitali, lakini watu mkajitolea kufanya hiki kitu. Ni kitu cha muhimu, tunathamini sana upendo na mchango ambao mmeutoa. Mungu awabariki kwa hilo. Lakini pia tunashukuru kwamba kwanza mlifanya kwanza utafiti ya kwamba tunatamani kufanya kitu kabla hatujamaliza mwaka 2020, kuweka alama kwa mtu yote ambaye ana uhitaji. Lakini mkagundua kwamba kuna mtoto humu ambaye mapafu yake yameshindwa kuvuta hewa kwa kujitegemea, anahitaji kuishi kwa mashine. Na kwa sababu hiyo basi tumfanye mchango, tumnunulie huyu mtoto mashine ili aweze na yeye kuishi kama watoto wengine. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo mmelifanya. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi pamoja na hospitali, ninapenda kuwashukuru kwa ajili ya hili jambo ambalo mmelifanya. Tunalipokea kwa mikono miwili na kwa unyenyekevu mkubwa. Tunawashukuru sana.
Naitwa Debora Lusungu Mwakiwa, ana miaka 8, miaka 2 kasoro. Nimefurahi sana, Mungu awabariki, asanteni sana.
Ndio inapelekea kwamba yeye hawezi kuishi pasipokuwa na support ya mashine ya oksijeni. Ndio maana ilitakiwa awepo hospitalini kwa huu muda wote ambao amekaa. Shida kubwa ni kwamba hata kama unamuona kwamba amerecover, anaonekana mtoto anacheza, lakini bado hawezi kukaa nje ya oksijeni kwa muda mrefu. Ndio sababu ambayo imefanya mtoto aendelee kukaa hapa. Na kwa sababu hiyo mama hawezi kutoka kwenda kusema anaenda labda nyumbani kutafuta kitu chochote, kwa sababu huyu mtoto hawezi kuachwa peke yake, umri wake bado ni mdogo. Kwa hiyo ndio tatizo au changamoto ambayo tumekuwa nayo. Na kimsingi kama hospitali tuna watu wengi ambao tuna wagonjwa wengi ambao ni wahitaji. Hata saizi kabla sijaja huku nimeletewa kesi ya wagonjwa wawili wodi namba 3 ya wanawake ambao yuko bibi wa miaka 70. Mtoto aliyemzaa alizaa mtoto mmoja, yule mtoto alishafariki. Bibi yule alianguka akavunjika mguu. Kalazwa pale, hana mtu yeyote ambaye anaweza kumsupport. Hajaweza kufanyiwa operation kwa sababu hana hela. Kwa hiyo amekuja kwa ajili ya ustawi wa jamii tuweze kumsaidia namna gani ambayo anaweza kupata matibabu kutokana na shida au uhitaji alionao. Kwa hiyo kama hospitali kubwa tunapata changamoto za kuwa na wagonjwa wengi ambao hawana uwezo wa kulipia matibabu, lakini wanatakiwa watibiwe.
Hospitali kwa ajili ya kukabidhi mashine ya oxygen concentrator kwa ajili ya mtoto mhitaji.
Lakini tulipofika hapo hospitali tumekutana na changamoto nyingine. Kuna bibi ambaye amevunjika mguu, ana miaka 70. Yule bibi alikuwa mtoto mmoja tu, mtoto amefariki, hana ndugu. Kwa hiyo hajafanyiwa operation ya mguu kwa kukosa pesa. Kwa hiyo tumeitana tena sisi hapa Wananzengo, na kwa haraka haraka tukiwa hapo hospitali tumechangishana, tumepata shilingi 250,000. Kwa hiyo tunaamini itasaidia operation yake, kwa sababu operation ya yule bibi ni shilingi 150,000, na ile 100,000 itasaidia labda kwa madawa, lakini tunaenda huko mjini, tukipata zaidi tutarudi ili kumuongezea yule bibi kwa ajili ya mahitaji yake mengine. Kwa hiyo naomba nikabidhi shilingi 250,000 kwa muuguzi ili azikabidhi hospitali na yule bibi afanyiwe operation ya mguu wake. Asante.
Asante sana, tunawashukuru sana. Asante mwenyekiti. Asante. Jamani, nawashukuru sana.
Basi tunaenda kupata cha ziada tutawasiliana.
Sawa. Na mimi naenda wodini pale sasa hivi.
Kwa bwana ingezana ndo ampangie sio Dr. Mbanga, sio Dr. nani basi.
Sawa.
Dr. Mbanga nani mwananzengo pia?
Ni mwananzengo?
Mwananzengo. Kwa hiyo tunaambia bwana naomba bibi atibiwe.
Basi nitamwambia hii imetoka kwa Wananzengo, naomba bibi atibiwe.